Ulipokuwa BSS ulikuwa una perform both nyimbo za kidunia na nyimbo za gospel.
Ndio. Ndio.
Hii ilikuwa haikupi changamoto yoyote?
Ni hai ilikuwa inanipa changamoto.
Mm.
Mara ya mwisho hata nakumbuka mwalimu wangu nilimfuata nikamwambia mimi sitaki kuimba kabisa nyimbo za dunia. Akaniambia kaka, hapa utatimuliwa. Lazima uchanganye, watu wakusikilize, wajue una uwezo wa kufanya muziki tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo if you want to go far, itabidi ufanye hivyo. So sometimes ilikuwa inaniwia vigumu, japo nakuwa mbishi.
Mm.
Naambiwa hivyo kesho napiga gospel hivyo hivyo. Na Mungu anaachilia neema yake.
Mm.
Na huwezi amini nilikuwa yani namuomba Mungu anazianoint nyimbo za gospel. Nikiimba gospel yani zinafanya vizuri.
Mm.
Nikifanya bongo flava hata Mbagala wanisikii.
Ah.
Yeah, kabisa.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye gospel nilikuwa nikigusa au hata judges walikuwa wananiambia unafanya vizuri ukiimba nyimbo za gospel.
Mm. Hivi ulimwaga kabisa mchungaji wako kwamba naenda kwenye BSS?
Yeah, kabisa. Lakini ilikuwa ngumu.
Mm.
Yeah, nakumbuka nilikuwa kwenye tatu kavu kwanza.
Okay.
Nikaa niko naona maombi zangu pale, nikamwambia jamani nataka kwenda BSS ila baba namwambiaje? Wakaambia omba.
Mm.
Nikaomba, Mungu akaniambia nenda kamwambie nitume. Nilipomfuata nikamwambia baba nitume, akaniambia nikutume wapi? Nikamwelekeza, Mungu amesema au wewe unasema? Nikamwambia ni Mungu amesema nenda.
Okay.
Kama ni Mungu amesema nenda.
Mm.
Usije ukabaki huko huko ukapotelea huko huko.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, alinipa kibali akaniombea, na alikuwa ni mtu ambaye kila wakati before sija perform anipigia simu ananiuliza naendeleaje.
Mm.
Yes.
Haukuwahi kushawishiwa kubaki huko huko given that umeshawahi kuandikia wanamuziki wa kidunia nyimbo za
Kwa kabla before nimewahi huko.
Kabla ya wapi sasa? Kabla ya BSS au kabla ya wokovu?
Kabla ya wokovu. Nilipokuwa BSS sikuweza tena kupata hiyo nafasi.
Mm.
Yeah.
Wow, okay. Sawa. Kwa hiyo
Yes.
Huandiki tena?
huandiki tena.
Sisubutu.
Mm.
Naomba tu aniache.
Na hujawahi kushawishiwa?
Shawishi zipo nyingi na ndio maana nikasema waniache kwa sababu sihitaji kufanya hivyo, kushiriki hiyo meza kwa sasa hivi na hata baadaye sihitaji.
Mm. Mm. Uhitaji kabisa.
Kwa sababu ni mbaya sana.
Mm.
Kinywa hiki hiki kimoja hichi hichi kitoe injili, hichi hicho kitoe nyimbo za mapenzi, hichi hichi kitoe nyimbo za si mchuchu si jamani.
Mm. Mm.
Kisima hicho hicho kimoja kinatoa maji matamu na machungu kweli haiwezekani.
Mm. Mm.
Sio rahisi.
Yeah.